Duniani kote utafiti ndio hutoa majibu sahihi ya namna bora ya kuendesha shughuli zetu, ikiwepo hii ya mifugo. Katika utafiti huu umehusisha nchi mbili, Jamhuri ya Watu wa Rwanda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watafiti wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utafiti huu utatoa majibu sahihi kwa changamoto ya malisho na mifugo Tanzania. Ndugu zangu, niseme tu kwa nchi yetu tuna upungufu mkubwa sana wa maziwa, lakini hatuwekezi vizuri kwenye uzalishaji wa maziwa, yaani hatuwekezi vizuri kwenye mifugo. Ndio maana saa hizi tukipanda basi hapa tunaenda Mbeya, tutakuta ng'ombe amefugwa barabarani. Unapita asubuhi, wanapigwa na baridi ya asubuhi, wanapigwa na jua lote la mchana, saa 12 mtu anawatoa anawarudisha. Wazo la kuwa na malisho mazuri ita address shida moja ambayo ni kubwa sana, ita address changamoto ya bei, kwa sababu ng'ombe akizalisha maziwa lita 15 labda asubuhi, jioni akazalisha labda lita 10, mkulima anapata lita 25. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata bei ikiwa shilingi 600, 700, hawezi kuona pain ya production.
Aina ya tafiti ambazo taasisi inajihusisha nazo ni zile ambazo zinahusu maeneo yafuatayo. Kuna utafiti wa malisho, lakini vyakula vya mifugo na ulishaji wake, tafiti katika uzalishaji, katika uzazi, afya ya mifugo, pia tabia za mifugo na haki za wanyama. Tunafanya tafiti katika maeneo hayo. Kwa sasa tuna tafiti kadhaa ambazo zinaendelea kwenye vituo vyetu mbalimbali. Kwanza kabisa ni kutengeneza teknolojia na mtandao wa ushauri katika ubora wa maziwa. Hiki ni kitu kipya tunakifanya katika kanda yetu ya Mashariki, kituo cha Tanga. Lakini tuna majaribio mengi sana ya vituoni, mgeni rasmi, ya kuzalisha mifugo, matunzo ya mifugo, unenepeshaji, uchambuzi, lakini pia kutathmini mifugo, ubora wa kuzalisha. Tuna ng'ombe, mbuzi, kuku, nguruwe, lakini pia tuna tafiti za malisho pia zinaendelea vituoni.
So 4 years ago we started this project, and we assessed the situation together with the farmers, together with the extension officers, with the TALIRI researchers, and we decided to narrow down the selection of forages and test them out on the farmers' fields. So I think it really worked well. They saw the difference in the production of their dairy cows. They're very enthusiastic. But we also used this project as a research project. So while we were testing it with the farmers, we also made sure that we collected data and did some analysis. So now we also have information that can feed into policy decisions, that can feed into bigger calculations about how much greenhouse gases maybe we can reduce, how we can also benefit the environment with these forages.
Tunashukuru sana maana umetutoa hatua kwenda hatua nyingine katika mafunzo mbalimbali, maana toka unaingia huu mradi mwaka 2017 kwa kweli mpaka leo tumenufaika sana na tumepata faida kubwa kupitia huu mradi. Kwa kweli Mama Anne, tunashukuru sana, hatuna cha kukulipa bali tunashukuru sana.